Imethibitisha azma yake ya kuendelea kuchangia mfuko wa dharura Umoja wa Mataifa mwaka 2025 jinsi ilivyotangazwa na mjumbe wa China mapema wiki hii. Mengi zaidi ni kwenye makala yetu ya Ifahamu China.
Akizungumza katika hafla ya ngazi ya juu ya ahadi za kuchangia mfuko wa dharura wa Umoja wa Mataifa SAF kwa mwaka wa 2025, Geng Shuang, naibu mwakilishi wa kudumu wa China katika Umoja wa Mataifa, alieleza umuhimu unaoongezeka wa SAF katika kutoa msaada wa haraka, kuokoa maisha na kupunguza mateso. Alisema hali ya kibinadamu duniani imezidi kuwa mbaya kutokana na migogoro ya kieneo inayozidi na majanga ya asili yanayojirudia mara kwa mara, hali ambayo imeongeza mahitaji ya msaada wa kibinadamu. Geng alibainisha kuwa China imekuwa ikiunga mkono Umoja wa Mataifa katika jukumu lake la kuratibu misaada ya kibinadamu kimataifa na shughuli za SAF. Tangu mwaka wa 2007, China imekuwa ikitoa mchango wa hiari kwa bajeti ya SAF kila mwaka. Alithibitisha kwamba mchango wa mwaka wa 2024 umeshatengwa na msaada wa kifedha wa SAF utaendelea pia mwaka wa 2025. Aidha, Geng aliongeza kuwa China kwa muda mrefu imekuwa ikitoa msaada wa kibinadamu kwa nchi zinazohitaji kupitia njia za pande mbili na kwa namna mbalimbali. Alisisitiza kuwa katika siku zijazo China itaendelea kufuata maono ya jamii yenye mustakabali wa pamoja kwa wanadamu wote, ikishirikiana na jumuiya ya kimataifa kusaidia nchi na watu walio katika hali ya dharura kushinda changamoto za kibinadamu. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia hotuba ya video alibainisha kuwa SAF kama mfuko wa kusaidiana umetoa zaidi ya dola bilioni 9 za Marekani kwa nchi na maeneo mbalimbali katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Alitoa wito kwa nchi zote kuongeza michango yao zaidi ili kufikia lengo la dola bilioni 20 kutokana na kuongezeka kwa mahitaji makubwa ya kibinadamu duniani.